Nachukua fursa hii kuwasalimu watu wangu, hamjambo. Basi habari ya Krismasi, naamini kwamba mnaendelea vizuri na Bwana awabariki, Mungu azidi kuwapa neema, tumalize angalau tufikie mwaka. Sasa nataka nirekebishe mambo kadha wa kadha, manake ninaamini kwamba kuna watu ambao wanasikiliza video zangu, lakini pia kuelewa imekuwa ni jambo ambalo linasumbua kuelewa. Unaweza sikia ujumbe lakini kuelewa inakuwa shida. Jambo la kwanza kuhusu video ambayo imeisha, hii video ambayo haijamaliza siku moja, hiyo niliweka mwisho. Nimesema kuhusu kufanya recipe, mumeelewa vile nimesema, lakini sasa kuhusu email nimesema kwamba ili niweze kukutengenezea zile bullet point za prayer, yale maombi ya kuweza kuomba, na hiyo inabidi mpaka nijue aina ya matatizo yanayosababisha kuwe na disappointment na kucheleweshwa mambo, ile vitu vinasababisha ili hiyo tatizo lako likuwe linachelewa, yani likuwepo tatizo, yani kwa kizungu tunasema the nature of the cause of disappointment and delay. The nature of the cause of disappointment and delay, yani ile ni nini ambayo inasababisha, aina ya tatizo ambayo inasababisha kuwe na kukosa, kucheleweshwa mambo. Nikishajua hilo, ndio ninaweza kukuundia maombi special yanayoweza kukabiliana na hali yako, kwa sababu yale maombi sitatuma tu aina moja kwa kila mtu. Hapana, kila mtu ninamtayarishia kulingana na vile nimeona aina ya matatizo yake yanayochelewesha miujiza yake. Hilo liko hivyo, nimeshatayarisha. Kwa hivyo unatuma email alafu unaniambia shida vile inayoendelea, nitajua ni nini inasababisha. Alafu jambo la pili ni kuhusu huduma. Huduma ya kwa mfano, mtu amekutapeli, mtu amekuibia na akatoroka na hela yako. Sasa we mwenyewe umefuata vile nimefundisha kwa video na nini na nini, lakini haujafaulu. Alafu sasa unahitaji mimi nikusaidie. Nilisema ya kwamba kama ni milioni 1 inabidi unitumie 100,000. Hiyo sasa tunataka kusaidiana. Ni milioni 1 unanitumia 100,000. Sasa ikiwa hautaweza kunitumia 100,000, itabidi unitumie hela ambazo zina uwezo wa kusababisha bidhaa na vitu ambavyo nanunua viweze kupatikana, ndio nifanye ile huduma, alafu ile hela ingine utaitoa kama shukurani. Yaani utawezesha tu uwezo wangu nifanye huduma, kwa sababu mimi huwa si kwamba si mtu wa baba katika jina la Yesu ninaomba hivi hivi alafu inaisha hivyo. Hapana, mimi ni mtu nafanya miondoko za kimatendo, miondoko za kimatendo. Naamini katika mambo ya asili, nafanya kazi na nguvu za Mungu, nafanya kazi na nguvu za universe, naamini katika nguvu za nature, naamini huo uwezo wote ambao Mungu ameweka katika maisha haya. Sasa nina deploy hizo vitu zote zifanye kazi. Sasa kuna bidhaa ambavyo huwa nanunua, alafu natayarisha product fulani ambazo nazitumia kwa huduma tofauti tofauti na mwelekeo tofauti tofauti kulingana na shida ya mtu. Kwa kurejesha hela ili mtu mwenye hajulikani mali alipa alitoroka na pesa, kumfanya ili aweze kuja kulipa hiyo pesa iko tofauti na kusababisha deni lako la benki au deni lenye unadaiwa na mtu liweze kuwa balance. Iko tofauti. Sasa si huduma moja. Sasa iwapo nilikuwa nakufanyia huduma ama ninakufanyia huduma hii, alafu kunakuwa na tatizo, pengine hujakutana na haja ya mahitaji yote na ina demand, inabidi mtu wa Mungu uelewe Na uendelee kuhakikisha kwamba umesimama, maanake utaniacha kwa dilema ambayo nitashindwa kuelewa vile nitafanya. Hiyo ni kuchatatiza huduma yangu. Kumbuka ni kutatiza. Kumbuka sheria niliwaambia kwamba mambo ya kiroho huya hayabageniwi, na kama uko tayari kufanyiwa huduma ni uwe tayari kwa ajili ya gharama za hiyo huduma. Lakini kama utakuwa tayari kwa gharama, hauko tayari kwa gharama za huduma, lakini unataka huduma ifanyike, basi inanipatia mimi moyo wangu na dhamini wanadamu, na inanipatia uzito katika moyo vile nitafanya, kwa sababu huduma hizi zinafanywa na maarifa na mwongozo wa Roho. Sasa ikiwa ninaongozwa hivi alafu wewe unanishauri hivi, si ufanye tu, mtu wa Mungu, si ufanye tu, nitakulipa, si ufanye tu. Mimi sijakataa, mimi utanilipa, lakini utanilipa kwa moyo wako. Lakini kuna bidhaa vinatakana tununue tuvifanyie hiyo huduma. Unasema nifanye tu, taratibu za bidhaa hiyo ni kwamba mwenye huduma anunue. Unanielewa sasa? Sasa mimi nanunua hizo vitu na hela zako, ndio nafanyia huduma. Sasa kuna huduma hiyo ya kurejesha hela kwa mtu ambaye ametapeliwa, ametoroka nazo. Nimefanya kwingine kwa hata wale wametapeliwa na mitandao na wamerudisha, na video zika hapa za ushuhuda. Kuna watu nimerudishia, nimefanya huduma hizo, watu wanakimbia na hizo hela wanarudisha, wengine wanakuja wanaomba msamaha wanarudi. Hiyo vitu nimefanya. Sasa ikiwa sijakutana yako na tulianza kazi na sijakamilisha, usije ukaona kwamba umeshindwa. Nakutia moyo, mimi huwa siachi kazi yangu njiani. Kuna watu mnashikwa na hasira, wengine mnajiondoa katika nini kwa sababu unaona kama pengine hujakamilishiwa, au labda naona unaweza kuwa unakasirika na muujiza wako ndio huo sasa unaingia. Kwa hivyo kufanyia na mimi kazi mkiwa wavumilivu, fanyeni na mimi kazi mkiwa mnaamini kwamba Mungu anamtumia. Kumbuka mimi sifanyi na mizinga umbwe, sifanyi na mapepo na mashetani na nini. Mimi nafanya na utaratibu wa maarifa ya kiroho usioleta balaa katika maisha ya mtu na wala hauna madhara katika maisha ya mtu. Na ni vitu kamili, ni vitu ambavyo vinafanya kabisa hakika, ni uhakika huko pale. Kwa hivyo nawaomba muelewe hilo, na tunapofanya kazi tufanye na uvumilivu na tuende na taratibu na kanuni zilizowekwa. Unaona katika mafundisho niliwapa, iwapo maandiko yanasema maskini asitoe ya kupungukiwa na tajiri asitoe zaidi wanapotoa sadaka za kukomboa nafsi zao. Unaona huduma za kiroho, wakati unataka kununua bidhaa vya kiroho, jifunze usiwe mtu wa kukosa kukamilisha exactly kila ambacho nabii wa Mungu amekwambia, maana italeta tatizo katika hali ya kukamilisha huduma ile. Inaweza hata ikakufanya, inatufanya kama tunakaa kama waongo. Inaweza kaa kama mtu pengine ulikuwa unadanganya. Na mimi ni mtu ambaye kama hela yako nimeshajua kwamba haitaweza kufanikisha, siwezi kuiweka kwa kazi. Lakini wakati tumekubaliana hela alafu nimeiweka kwa kazi, alafu nimenunua bidhaa alafu unabadilisha tena, tunaiweka kwa kazi ingine, alafu inakosa kukamilisha, nikikuitisha ukamilishe, sitakuwa nakosea. Kwa kuna watu ambao naomba mnielewe, kazi hizi huwa zinahitaji umakinifu sana, zinahitaji utiifu na utaratibu wa kufuata kanuni za kiroho ambazo zimewekewa. Huduma zote hazifanani. Kuna watu wanaukoma, lakini wengine wanajitumbukiza kwa maji, wengine wanakaa nje ya mji, wengine wanawekewa mikono wanapona, wengine inabidi waende watoe sacrifice. Kwa hivyo ni tofauti tofauti, na wote wana matatizo aina moja. Kwa hivyo mnielewe na Mungu atawajalia. Sasa hii video nimewawekea huduma ni zile zile ambazo tunaenda kukamilisha wiki hii. Tunataka kufanya huduma za kujitakasa na kusafisha watu, kuosha nyota na kurestore, kurudisha hatima za watu na utukufu wako uweze kurudi. Hii unapoanza mwaka mpya, uanze na mwelekeo mzuri, uanze na njia ambayo inaweza kuwa na matumaini katika maisha yako. Nimesema siku za kwanza 7 ufanye huduma ile nilikufundisha, huduma ile ya kuchanganya maziwa na ile ingine unachanganya nini, basi nilifundisha mdalasini, majani yake, vitu kama hizo nimeshafundisha na nimeweka hapa hiyo video. Mungu awasaidie mnapofuata. Bwana awape mwelekeo kwa hiyo video iweze kuleta faida na hata baraka katika maisha yenu. Asante kwa kunitazama. Nyota ambao mnatuma email zenu ili niweze kuwatengenezea maombi, ni vizuri unieleze aina ya tatizo linalosababisha kuwa na kuchelewa ama kupata disappointment na delay, ili niweze kuumba sawasawa na mwelekeo wa kwako. Mungu akubariki. Tukutane tena Bwana akipenda kwa video inayofuata.